Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Mzunguko wa tano wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekamilika hii leo kwa mechi mbili kupigwa katika viwanja viwili tofauti. Pale jijini Mbeya ikishuhudiwa Tanzania Prisons wakiwa wenyeji wa Mtibwa, wakati huo Singida Big Stars walikuwa wenyeji wa Simba Sports Club, mchezo uliopigwa katika uwanja wa CCM Liti, na michezo hiyo ikikamilika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 2-1 wakiwa ugenini dhidi ya Singida. Magoli ya Simba yakifungwa na Saido Ntibazonkiza pamoja na Moses Phiri, wakati goli pekee la Singida Big Stars likifungwa na Deus Kaseke. Wenyeji Tanzania Prisons wameibuka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya 2 ya Mtibwa Sugar, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Magoli ya Tanzania Prisons yakifungwa na Edwin Balua dakika 41, Nyantini dakika 75 pamoja na Ngasa dakika 81, huku magoli ya Mtibwa Sugar yakifungwa na Mateo Anton katika dakika 19 pamoja na Kasim Hamisi dakika 48. Mara baada ya matokeo haya, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya raundi ya tano unasoma hivi: Simba wakiwa kileleni wakiwa na jumla ya alama 15 baada ya kushuka dimbani mara 5. Azam FC wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 13 mara baada ya kushuka dimbani mara 5, huku Yanga Sports Club wao wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya alama 12 baada ya kushuka dimbani mara 5. KMC wao wapo katika nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya alama 10 mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Mashujaa wenyewe wapo katika nafasi ya 5 wakiwa na jumla ya alama 8 mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Tabora United wao wapo katika nafasi ya 6 wakiwa na jumla ya alama 8 mara baada ya kushuka dimbani mara 5, wakitofautiana magoli ya kufungwa na kufungwa na Mashujaa. JKT Tanzania wao wapo katika nafasi ya 7 wakijikusanyia jumla ya alama 7 mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Ihefu Sports Club wao wapo katika nafasi ya 8 wakiwa na jumla ya alama 6 mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Singida Big Stars katika nafasi ya 9 wakiwa na jumla ya alama 5 baada ya kushuka dimbani mara 5. Dodoma Jiji FC wao wapo katika nafasi ya 10 mara baada ya kushuka dimbani mara 5 wakijikusanyia alama 5. Kagera Sukari wapo katika nafasi ya 11 wakiwa na jumla ya alama 5 mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Geita Gold wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na jumla ya alama 4 mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Tanzania Prisons katika nafasi ya 13 wakiwa na jumla ya alama 4 baada ya kushuka dimbani mara 5, na Namungo FC wao wapo katika nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya alama 3 tu mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Mtibwa Sugar FC wao wanashika nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 2 wakiwa wameshuka dimbani mara 5. Coastal Union Mangush wao wanaburuza mkia wakiwa na jumla ya alama 2 tu mara baada ya kushuka dimbani mara 5. Na hivi ndivyo ambavyo msimamo unavyosoma wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya mechi hizi za raundi ya 5. Wakati hali ikiwa hivyo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa vilabu, kwenye ufungaji bora msimamo upo hivi: Jean Baleke akiwa katika nafasi ya kwanza akiwa amepachika mabao 5, Faisal Salum akiwa katika nafasi ya pili akiwa amepachika mabao 4, Pacome Zouzoua yeye yupo katika nafasi ya tatu akiwa amepachika mabao 3, sawa na Aziz Ki ambaye naye amepachika mabao 3 pamoja na Max Nzengeli akiwa amepachika magoli 3, huku Mateo Anton wa Kagera Sukari naye yupo katika wafungaji bora akiwa naye amepachika mabao 3. Yanga Sports Club wanaongoza kuwa na wachezaji wengi katika msimamo wa wafungaji bora wakiwa na wachezaji watatu, wakati Azam FC pamoja na Simba na Kagera Sugar wakiwa na mfungaji mmoja mmoja, lakini Jean Baleke yeye akiongoza ufungaji bora katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi hiyo inatarajiwa kuendelea tarehe 23 mwezi wa 10 pale Mtibwa watakapokuwa wenyeji wa majirani zao ndugu zao Kagera Sugar, wakati tarehe 24 Tanzania Prisons watakipiga dhidi ya JKT Tanzania. Geita Gold watashuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji, wakati mchezo kati ya Mashujaa na Simba Sports Club umesogezwa mbele na tarehe yake itapangwa hapo baadaye. Tabora watakuwa wenyeji wa KMC katika mechi itakayopigwa tarehe 25 mwezi wa 10. Young Africa watashuka dimbani tarehe 25 mwezi wa 10 dhidi ya Azam FC, wakati tarehe 25 mwezi wa 10 Namungo watakuwa wenyeji wa Singida Big Stars. Tarehe 26 mwezi wa 10 Ihefu watakuwa wenyeji wa Coastal Union. Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shekhani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako.
Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Mimi ni Sheikhani Mzaina, asante kwa sasa.